Ile ahadi niliwatolea kuhusu title deeds za area hii, hivi karibuni mwezi ujao mtatuona kwa kiwanja hapa tukishughulikia mambo ya title deeds. Tunaelewana wenzangu? Mwezi ujao wa March mbele ya uishe, tutakuwa hapa tukishughulikia mambo ya kuhakikisha ya kwamba umiliki wa ardhi katika mji wetu wa Nairobi umekamilika na wananchi wanakaa vile inastahili, si ni hivyo? Kwa hivyo wenzangu, leo hii mimi sijakuja mambo mengi, nimekuja miradi ya maendeleo, si ndio? Na kuangalia vile barabara zilivyo na ni kazi gani imebakia, kwa sababu mimi nilikuwa na ahadi, nataka kumalizia kazi hizi ya maji, ya barabara na ya hospitali katika mji wetu wa Nairobi, si ndio? Na ndipo mimi nawaambia wenzangu, haswa nyinyi wakaaji wa Nairobi, tukiwa tunaongea mambo ya BBI, msifikirie BBI ni ya Uhuru. Mimi hakuna kitu najitafutia. Mimi mwaka ujao miaka yangu imeisha, naelekea nyumbani. Nyinyi ndio mtabaki, si ndio? Na mujiulize, mkiwa mumebaki na mkijua wingi wa wananchi wale ambao wako Nairobi, na muwe ya kwamba hamna wakilishi wa kutosha, nani watachungia barabara zenu na maji yenu? Mkiwa pesa ya kitaifa haitakuwa inagawa sawa kulingana na wingi wa watu, watoto wenu ni siku gani wataweza kupata basari ya kuhakikishia ya kwamba wameenda mpaka university? Hiyo ni maswali kila Mkenya lazima ajiulize. Tunaelewana wenzangu? Kwa sababu hiyo ndio ile haki, na kama kuna kitu naweza kuachia wananchi wa Kenya ni ya kwamba kila Mkenya pahali popote alipo, asipojiuliza kabila yake, rangi yake, atakuwa anapata haki yake kulingana na yeye kuwa mwananchi wa Jamhuri ya Kenya.